Cholo Brighter saa moja iliyopita amejirekodi akiwa zake Tabora na anacheka, lakini ile video yake imewekwa sehemu mbili.
Okay.
Sehemu ya kwanza, kwa maana kama unaangalia, kama unatazama ni kushoto kwako kwenye hiyo screen, lakini kama ni yeye kulia kwake kuna Chino Wanaman na Fid Q wakiwa wanacheza ile mapiano yao.
Okay.
Tayari wameshatoa kionjo. Kionjo ladha, tumepewa ladha.
Tumepewa, nimeona kaka alivyoruka pale.
Imekataa ile, ameruka Afrika akamwambia jamani nataka take nyingine.
Nimekataa. Eh.
Sasa amesema best rapper wenu Bongo mmemuona?
Da.
Cholo alafu anacheka.
Eh?
Madhafanta ngosha.
We.
Anacheka. Sasa sijui ni utani au ni vipi? Basi tutajaribu kuangalia, tutacheki pia Cholo.
Kuna wana hip hop bado hawajakunjua kwenye hili, lakini kuna wengi sana tayari wameshaachilia kutokana na game inavyoendelea, ila mimi nitaendelea kuwapa maua yao Lunya pamoja na Kila for bringing back hip hop for real. Me, I give you flowers kabisa, yani you show them what you got.
Kukatakata watu vidomo, watu kuongea ongea nini, lakini
Oh. Hey, hivi unanielewa Tila?
watu
Wamewaonyesha kwamba hip hop is still alive na ndio maana tunakaa trending na tunawapa jasho.
na
Unajua Biggie kafanya hivi, si unanielewa?
mpaka watu wana mambo ni mengi.
Yani acha baby ikae hapa, ngoja nipige shoe, haiwezekani
Anaitwa nani yule dada yule? Maana yupo anaitwa nani tena Mkenya yule? Anaitwa yule, no, huyu Lava Lava wa Shakila.
kwenye shoe Shakila.
Watu ni wengi sasa hivi. Timu inaongezeka uzito. Sasa nikiangalia kwenye posti ya Cholo Brighter, amekuja Baba Levo akasema unashangaa hiyo wakati ameshaimba mpaka naisha mashauzi. Baba Levo anamwambia Cholo. Cholo akamwambia fundi manyumba, mtu kama Fid Q kwenye Amapiano anapoteza muda cause Tanzania nzima hakuna wa kumshinda Diamond Platnumz akiamua kufanya mapiano.
Lakini sio
Hasa si bora angebaki upande wake ili aendelee kushinda kila siku na heshima aliyoitengeneza miaka iwe legacy kuliko kuharibu kwa kitu cha kujaribu.
Okay. Tukimpa nafasi Fid Q ya kuzungumza, nadhani atawaelezea vizuri kabisa, kwa sababu kwa mimi muda mchache nilokaa naye na kuzungumza naye na kupata mawazo yake, mitazamo yake pamoja na hekima yake, nimegundua kwamba yeye hafanyagi kujaribu, huwa anaangaliaga nini kinaendelea. Sijui unanielewa Fid Q, kwa sababu ninanukuu maongezi yake ya kwamba kama watu wangemuelewa before kuhusiana na Steve Nyerere, basi leo watu wasingekuwa wanazungumza chochote, kwa sababu mpaka sasa wasanii wa Bongo Flava hawajapata msemaji, sijui umenielewa.
Nani? Okay.
Kwa hiyo na nukuu maneno yake kwamba kuna kitu alikuwa anakiweka, kuna kitu alikuwa anakitazama. Kwa hiyo mpaka anafanya mapiano, it's not like anajaribu. He shows love and I don't believe kwamba Fid Q atadondoka moja kwa moja kwenye mapiano. I don't believe that.
Hata mimi siamini hivyo.
I don't believe that. Lakini kwa sababu dogo ameonyesha kwamba bro, I need you there, na anaamua kufanya hivyo kwa sababu ya yule dogo, naye anajaribu kuona upande mwingine unakuwaje.